Na wakati mwingine nimewasikia juzi kwamba no reform no election imepingwa na watawala. Mimi nasema sio kweli. No reform no election imeanza kupingwa na wanachadema wenyewe. Wale G55, yule bingwa yule anaitwa Mchome Mpare mmoja matata sana, akawashitaki. Na yeye alikuwa anawakilisha wale waliokuwa wanataka udiwani, wanaotaka ubunge. Kwa hiyo wa kwanza kuipinga no reform no election ni Chadema wenyewe. Kundi la pili kupinga Chadema kwenye no reform no election ni vyama 18 vinavyoshiriki uchaguzi vimekataa no reform no election. Na kundi la tatu ni la Watanzania wote, na hapa mkubaliana na nyinyi, wangapi wako tayari kuelekea katika uchaguzi? CCM oye! Ndio maana juzi katibu mkuu wao kaimu akawa anasema jamani, usogeze mbele, anambia Oktoba tunatiki. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, wasitafute mchawi. Wachawi ni wao wenyewe. Matatizo wanaopitia yamesababishwa na viongozi wao. Mimi walipoanza kauli baada ya kuchaguliwa tarehe 21 Januari, nikamsikiliza mtani wangu anasema tutakinukisha. Nikasema anamaanisha nini? Lakini nimemuelewa. Ndani ya miezi mitatu wamekinukisha, Chadema imesambaratika. CCM oye! Na mimi nawapa pongezi wa Chadema, wametimiza kauli yao, wamekinukisha na Chadema imesambaratika. CCM oye! Kwa hiyo tuwatakie mapumziko mema, lakini kwa hali iliyopo, kama leo wanapata ruzuku ya milioni 107 kwa mwezi na bado wanapitisha bakuli, na watabiria, kwa sababu hawatoshiriki uchaguzi huu mpaka kufika 2030, Chadema itabaki jukwaa la harakati, sio tena chama cha siasa. CCM oye! Kama kuna wanachadema hapa mlioko pembezoni, sauti hii iwafikie kwamba uamuzi wa kuto kushiriki uchaguzi umefanywa na viongozi wenu. Yawezekana umewakera, umewauzi, lakini ukweli ni huu: safari hii katika Moshi vijijini, wafuasi wa Chadema hamtoona mgombea udiwani katika kata zenu kupitia Chadema. Hamtoona mgombea wa ubunge wa Chadema katika majimbo yote mawili. Hamtoona bango la mgombea urais wa Chadema katika majimbo mawili. Lakini haki ya kupiga kura bado mnayo. Nyie mmejiandikisha. Uamuzi wa kupumzika ni wa viongozi, lakini nyie msipumzike. Muda ukifika, kwa sababu hamtokuwa na wagombea, na kwa rekodi nzuri ya Chama cha Mapinduzi ya kuleta maendeleo, ni waombe tumieni vitambulisho hivyo na haki ya kupiga kura, mwapigie wagombea watakaoletwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa sababu Hiyo ni haki yako, na kura ni siri. Uongo kweli? Wewe pigia maendeleo. Diwani wa CCM ataleta maendeleo, mbunge wa CCM ataleta maendeleo, rais ataleta maendeleo. Maendeleo hayana vyama. Kwa hiyo niwaombe, kama mmekwazwa na uamuzi wa viongozi kwamba wameamua kupumzika, wamechoka, hawana maandalizi, tumieni haki yenu kushiriki uchaguzi na kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, wenzetu hawa wanahangaika. Leo nimesoma hapa, leo walikuwa Igunga, mkutano sijui wamefanyiwa vurugu, na nyinyi nafikiri mmeona kwenye vyombo vya habari, vurugu zimetimuka pale Igunga, lakini bila busara, makamu wao mwenyekiti John Heche ametweet kwamba mkutano wetu vurugu hizi tumefanyiwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nimeshangaa sana. Upo usemi kwa Kiswahili, lakini ningeweka kwa Kiingereza, unasema kama kifaa ulichonacho ni nyundo, usikariri kwamba kila tatizo ni msumari. Yaani kama wewe umebeba nyundo, kwa hiyo usikariri kwamba kila tatizo linahusu msumari. Kwa hiyo nataka nimwambie John Heche, kwanza Chama cha Mapinduzi kisihusishwe na tukio hilo. Ni tukio la kitoto. Chama kikubwa kama CCM hatuwezi kushiriki tukio kama hilo. Lakini la pili, John Heche aelewe Chadema sio mshindani tena wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katika uchaguzi huu hawashiriki uchaguzi. Sisi tuna maslahi gani na mkutano huo? La tatu, afikiri zaidi na wajitafakari kwamba kuna wanachadema wamekasirika, walitaka kugombea udiwani, walikuwa na matumaini na ubunge, walitaka washiriki uchaguzi. Asikimbilie kusema vijana wa CCM, afanye tafakuri, wana matatizo makubwa ndani ya chama chao. La nne, akae atafakari namna wanavyodhalilisha wanawake wa nchi hii. Kwa wale wanachadema wenzao waliohamia Chauma, kwa sababu sasa hivi Chadema sio mpinzani wa CCM, yaani Chadema mpinzani wake ni Chauma. Kwa hiyo wakae watafakari kauli za kudhalilisha na kuwatukana wanawake wanakopita waliojiunga na Chauma. Walianza na yule Ruge wa kule Serengeti wakamtukana, na juzi wameenda kwa Susan Kiwanga wa kule Mlimba aliyehamia Chauma wakamdhalilisha, eti alikuwa mfanyakazi wa ndani amepewa ubunge miaka 10. Lakini Heche mwenyewe amesahau Susan Kiwanga alipiga kambi Tarime kumsaidia Heche awe mbunge. Kwa hiyo hawa hawana shukurani. Kwa hiyo hayo niliyoeleza, asikimbilie kutamka kwamba ni vijana wa CCM, akae atulie. Chama chake kina mgogoro mkubwa, kuna watu wamekasirika. Kwa hiyo waliyataka wenyewe. Ukipanda mbegu ya chuki ndani ya chama chako inaweza ikakumaliza wenyewe. Kwa hiyo mmalizane wenyewe kama mlivyoamua kuua chama chenu. CCM oye!
Sisi tunayo kazi tunayoiendea, nayo ni kushiriki uchaguzi na kushinda kwa kishindo. CCM oye! Yeye anatuletea mambo ya Igunga tena huku. Wamalizane wenyewe, wamalizane, wanajua mabifu yao ndani ya chama. CCM hatuhusiki na jambo hilo. CCM oye! Kwa ndugu zangu, wenzetu ni kama wamechanganyikiwa. Sijui kama huku walikuja maeneo baadhi wakasema Watanzania ni maskini, Wanavunjo ni maskini, Moshi vijijini ni lakini wakisema hivyo wanahutubia pamoja na uchache huo na kuwabeza nyie maskini, lakini baada ya hapo wanapitisha bakuli. Niwaulize swali, kati ya wao na nyie nani maskini? Yaani wao wanakuja na bakuli wanawaita nyie maskini, halafu wanategemea hela kwenu. Na nyie Wachaga ni wajanja. Wachaga ni safari ijayo wakija wakatamka kwamba si nyie ni masikini, watoke kapa bila sentano katika mkutano wao. CCM oye! Wanakuja na hadaa. Na mimi ndio nasema katika kuchanganyikiwa, niliwasikia wakiwa Tanga wakasema tukiingia madarakani tutavifufua viwanda vyote vya mkoa wa Tanga. Mahali fulani Kahama alisema tukiingia madarakani tutalipa pensheni bodaboda wote, mamalishe wote. Nikasema jamani, hawa watu wanahitaji maombi.